Na mtazamaji, mambo yanazidi kuwa mabaya na siasa zinazidi kushika moto katika taifa hili la Kenya. Usiku wa jana, mbunge wa Azimio Mheshimiwa Kaluma aliweza kuondoka katikati ya mahojiano baada ya kukasirika akiwa katika mahojiano na mwanahabari maarufu wa runinga hii maarufu ya kitaifa nchini. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla niweze kukupatia taarifa nzima. Katika klipu iliyoshirikiwa na habari za KTN, mbunge huyo maarufu alikasirika baada ya mbunge mwenzake wa Gatundu Kusini Mheshimiwa Kagombe kumhoji juu ya kuwatumia watu ama kama ngao za kisiasa kufikia malengo yao ya kisiasa. Akizungumzia suala hilo, Mheshimiwa Kaluma alihoji baadhi ya mambo yaliyotajwa na polisi ama mkuu wa polisi IG Japhet Koome, miongoni mwao ni kukodishwa kwa miili ya maiti na mrengo wa Azimio hadi vifo feki wakati wa maandamano ya kupinga serikali. Naam, wakati wa mahojiano Kaluma alikasirika baada ya kuulizwa swali kama hilo na akatoa mikrofoni yake kabla ya kutoka nje ya chumba hicho cha habari. Mbunge huyo wa Gatundu Kusini alisema kuwa Azimio amekuwa akiwatumia Wakenya wasio na hatia kama ngao kujinufaisha katika masuala yao ya kisiasa. Alidai kuwa watu wengi wamepoteza maisha wakati wa maandamano hayo yote kwa sababu ya Raila na washirika wake walitaka kipande cha serikali na madaraka katika serikali ya William Ruto. Maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kuvutia yatafuata hivi karibuni hapa ndani ya Simulizi Media, kama habari zikiendelea kufunuliwa kuhusiana na tukio rasmi lililotokea usiku wa jana kuhusiana na Mheshimiwa Kaluma kutoka katika mrengo wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.